Zangu vijana wa Chama cha Mapinduzi, watangulizi wangu wameeleza makubwa sana yanayohusu maendeleo ya Tanzania. Kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kazi kubwa inayofanywa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nikiamua kusema hapa, maana mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Gavana wa Kusini ameeleza kwa yale yaliyofanyika Kusini, lakini mimi nikiamua nitaeleza yaliyofanyika Zanzibar nzima. Sitamaliza. Nadhani tunaweza tukaanza kutembea saa 11 jioni. Nilitaka nieleze kwa muhtasari kwamba kazi inayofanywa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni kubwa mno, ya ajabu. Hii spidi imeanza kuwashtua watu. Wanapiga kelele, walipiga kelele kwenye mambo fulani, wamenyamaza. Sasa hivi wanatafuta sababu ya jambo jingine. Lakini kauli ya Dr. Mwinyi na kauli ya Chama cha Mapinduzi na kauli ya wasaidizi kwa maana ya serikali ya awamu ya 8, tutaendelea kutekeleza miradi siku hadi siku na hatutasimama. Na mimi niwaambie, nimefanya wasiwasi, na hili nataka niliseme kabisa, na wale wenzetu hata wa tume ya uchaguzi watusikie kabisa, kwa sababu Dr. Mwinyi ni rais wa nchi hii. Inawezekana ile siku ya kupiga kura 2025, kabla ya kwenda kwenye kura, kwanza tukafungua mradi. CCM oye! Wala ile itakuwa si kampeni. Sisi kampeni tumemaliza. Ile siku ya kupiga kura ile, inawezekana kabla ya Dr. Mwinyi kwenda kupiga kura tukamuomba mzee, tunaomba kwanza upite uweke jiwe la msingi au uzindue mradi, halafu ukatie kura. Na ukimaliza subiri nyumbani, wenzetu wafanye kazi yao ya kukutangaza kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa miaka 5 ijayo. Kazi kama hiyo itafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna sababu. Hoja tunayo na haja tunayo ya kufanya hayo. Mambo ni makubwa.